Rose Njilo ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la MIMUTIE Women Organization. Shirika la MIMUTIE Women Organization ni shirika ambalo linafanya shughuli zake katika mikoa ya Tanzania. Lakini siku ya leo tangia jana na leo tulikuwa na mkutano au workshop wa siku mbili ambayo ilikusudia kuunda mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia katika jamii za pembezoni, zinazoishi pembezoni. Mtandao huu utakuwa unaratibiwa na shirika la MIMUTIE Women Organization. Na tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kama taasisi tumekuwa tukipambana, tukiendesha kampeni mbalimbali za kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye jamii hizi za pembezoni. Kwa sababu ukiangalia jamii za pembezoni ni jamii ambazo watu wengi hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo tukaona kama taasisi kwa sababu ya malengo yetu, kwa sababu malengo mahususi ya taasisi ni kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia wa aina yoyote kwa wanawake na watoto katika jamii za kifugaji. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tumefikia sehemu nzuri, japokuwa katika mikoa ya Arusha na Manyara ni mikoa ambayo kwa sasa hivi ukatili uko juu sana. Kwa hiyo tukaona kuna wajibu sasa wa taasisi kuunda mtandao huu kwa lengo la kupanua wigo, kwa sababu mtandao huu umewaleta pamoja mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia kuna makundi maalum kama vijana pamoja na wanawake. Tukasema tukiwachanganya wote kwa pamoja tutaweza kuunganisha nguvu za pamoja, lakini pia tutaweza kupaza sauti ya pamoja kuhakikisha kwamba tutakomeza ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na serikali, kuhakikisha kwamba jamii za kifugaji pia zitatokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa sababu ukiangalia jamii tunazoita za pembezoni, ukatili mkubwa sana ambao uko juu sana ni ukatili wa ndoa za utotoni na za lazima, lakini pia vipigo vimezidi sana. Kwa hiyo tumekuwa na kesi nyingi. Hapo hapo bado tunahitaji kupokea taarifa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuunde mtandao ambao umehusisha mashirika, lakini pia na wanaharakati wengine ambao wanasaidia taasisi hizi katika masuala ya kutoa taarifa, kuripoti kesi za ukatili wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha kwamba katika jamii hizi kila mmoja atakuwa na wajibu sasa wa kusimama kuhakikisha kwamba haki za watoto zitalindwa, haki za wanawake zitalindwa, kwa sababu haki za wanawake na watoto ni haki za binadamu. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wote wa kuhakikisha kwamba kama mtandao, kama ambavyo MIMUTIE imekuwa kwa miaka 10 ikipigania haki za wanawake na watoto, tumeona sasa kuna wajibu wa kuanzisha huu mtandao kwa sababu kwanza tumeongeza nguvu, lakini pia tumeongeza sauti zingine katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tukaona leo kuna umuhimu sasa wa kuanzisha mtandao, kwa sababu kwanza hiki chombo, kwa sababu itakuwa ni chombo hakipo.
Majina anaitwa Blandina Nkini, ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha. Ukiangalia hali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu bado sio shwari, bado kuna ukatili ambao unaendelea, ukizingatia sasa mila na desturi pamoja na mfumo dume ambao uko katika mkoa wetu ndio ambao unapelekea matukio ya ukatili kuongezeka kila siku. Lakini sio swala hilo tu, sasa hivi tunajaribu kuangalia swala zima la malezi na makuzi kwa ajili ya maendeleo ya awali ya mtoto, kwa sababu swala la malezi na makuzi limepelekea ukosefu wa maadili katika jamii, ambao ukosefu wa maadili ndio umepelekea watu kufanya ukatili pasipo kuelewa. Kwa hiyo tunajaribu sasa kuangalia jinsi gani ambavyo tutarejesha masuala ya malezi na makuzi kwa wazazi, ili baba atambue nafasi yake kama baba, lakini na mama naye atambue nafasi yake kama mama katika familia ya kumlea huyu mtoto, hasa tunapozungumzia mtoto wa miaka 0 mpaka 8 ambaye ndio tunamwangalia zaidi katika huu mpango jumuishi wa malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mkoa wetu wa Arusha.
Mimi naitwa Jofa Malulu Ole Morongo, natokea wilaya ya Longido. Nafurahia hili jambo, hili tukio ambalo limefanyika leo kupitia MIMUTIE, shirika la MIMUTIE la kuwatetea wanawake pamoja na watoto. Kwa kweli hili jambo la ukatili wa kijinsia Ni jambo ambalo limetuathiri sana kama watoto wa jamii ya kifugaji, nikiwemo mimi. Kwa hiyo naweza kuelezea jambo ambalo mimi mwenyewe nimepitia, lakini kupitia shirika hili la MIMUTIE imekuwa msaada mkubwa sana kwa jamii yetu. Imewasaidia watoto wa kike wengi, ikiwemo msichana mmoja kutokea wilaya Longido aliyopigwa sana, nafikiri mmeona kwenye mitandao ya kijamii. Na hata mimi pia kuna sehemu nilikwama mahali, lakini nilikwama sio mahali, nilikwama mpaka nikaona kwamba sina utetezi popote, lakini alikuja huyu mama Rose, alinisaidia sehemu kubwa sana, akaniambia unaweza, bado unaweza, na wala usijivalishe roho ya uoga na hofu. Kwa hiyo alinitia moyo na pia amekuwa sehemu kubwa sana ya msaada kwangu. Ameniwezesha sehemu ambapo nimekwama kufika, aliniwezesha kifedha, pia ameniajiri kwa kazi ambayo tunaenda kuanza center, home center. Amenifanya muhusika wa pale ambaye ndio nitasimamia hiyo center.
Mtandao huu kwa sasa unaundwa na mashirika yafuatayo: MIMUTIE WOMEN ORGANISATION, MAIPAC, Duni Salama Foundation, Embudeo, Former Oseremi pamoja na mashirika mengine.
Anaitwa Flora Lazaro Zelote, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kwa warsha yetu hii tumeendelea kujiimarisha na tunatoka na kauli moja ya kuhakikisha kwamba maeneo tunayokwenda, lakini pia mikutano tunayofanya kwa maana UWT, mikutano ya kina mama, na ambayo pia tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi kufanya mikutano ya hadhara, moja ya agenda ni kupinga kwa nguvu zote ukatili wa kijinsia.
Tofautisha kidogo na mitandao mingine, tulenge tuseme jamii za pembezoni, ni jina tu, lakini mashirika hapa yanafanya kazi pembezoni na mengine yanafanya kazi maeneo ya mjini. Lakini kama sisi mtandao wa Arusha tunaona kesi kubwa au changamoto kubwa ziko maeneo pembezoni. Kasema mwenyekiti jana hapa wa UWT mkoa kwamba ukienda Arumeru huko ndani, ukienda huko Ngaranyuki kule ndani, ukienda Longido kule ndani, kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa Arusha tumeona tuanze na hili jina ambalo litatofautisha na mitandao mingine, kwamba sisi tunalenga makundi maalum, na makundi maalum tutaenda Karatu kule ndani, Bashneti kule ndani, ambapo hata hii elimu imekuwa ni ngumu kufikia ya masuala mazima kupinga ukeketaji, kupinga mambo mazima ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo ndio ilikuwa concept yetu tuseme tuite jina hilo, lakini haimaanishi kwamba hatufanyi mtu akipata shida Arusha mjini au akipata shida Ngarenaro atakuwa asaidiwe na haya mashirika, atasaidiwa, lakini tumejitofautisha tu jina.